Kundi la Wagner la Urusi ladai kutoa kijiji karibu na mji wa Bakhmut nchini Ukraine. Marekani yadungua kitu kingine kinachoruka juu ya anga lake katika ziwa Huron. Na Uturuki yachunguza wakandarasi wakati idadi ya vifo vya tetemeko yapindukia 33,000. Habari kamili. Kiev. Kiongozi wa kundi la mamluki wa Urusi la Wagner amedai kuwa wapiganaji wa kundi hilo wameteka kiunga cha mji wa Bakhmut katikati mwa mapigano makali. Yevgeny Prigozhin alichapisha video inayodaiwa kuonyesha wanajeshi wa Wagner wakiwa kwenye lango la kijiji cha Krasna Hora. Hata hivyo, maafisa wa Ukraine bado hawajathibitisha madai hayo. Prigozhin kisha akasema jeshi lake binafsi litasonga mbele kuiteka Bakhmut yenyewe iliyoko umbali wa kilomita 7. Mapigano ya miezi kadhaa ya kuwania mji wa Bakhmut yamekuwa makali hasa na ya gharama kubwa kwa vikosi vya Urusi na watetezi wa Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imesema huenda Urusi imepoteza wanajeshi wengi zaidi katika muda wa wiki 2 zilizopita kutokana na ukosefu wa wanajeshi wenye mafunzo, uratibu na rasilimali. Jana usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa wito wa vikwazo vipya vya Magharibi dhidi ya sekta ya nyuklia ya Moscow. Ankara. Uturuki imeanza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya kampuni za ujenzi kuhusiana na kuporomoka kwa majengo wakati wa matetemeko ya ardhi wiki iliyopita. Makamu wa Rais Fuat Oktay amesema maafisa wametambua zaidi ya washukiwa 130 wanaoweza kuwajibishwa kwa uharibifu wa makazi na majengo ya kibiashara. Maswali yanaulizwa kwa nini taifa hilo lenye maeneo kadhaa ya matetemeko halikutekeleza kanuni kali za ujenzi. Idadi ya vifo kutokana na matetemeko hayo hivi sasa imepindukia 33,000 na inatazamiwa kuendelea kupanda. Watu wasiopungua wanne wameokolewa kutoka kwenye vifusi jana Jumapili, lakini matumaini ya kupata manusura zaidi yanazidi kufifia. Matetemeko hayo yenye ukubwa wa 7.8 na 7.5 yalitokea kwa tofauti ya masaa 9 siku ya Jumatatu na kupiga kusini mashariki mwa Uturuki na kaskazini mwa Syria. Uturuki imesema takriban watu 80,000 wanasalia hospitali na zaidi ya milioni 1 wanahifadhiwa kwenye makazi ya muda.